Oh, yeah. Mm-mm.
Tunes.
Oh, my tone. Yeah. Ah. Haipiti siku bila kukona, siwezi maliza lisa bila kusikia sauti yako. Kwanza uja
Oh, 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 oh.
Kidi, Kidi, vipi? Mbona hivi?
Umefika saa ngapi hapa?
Umefika muda si mrefu, afu sio unaniita bosi, wewe unaniita tu Esther, inatosha.
Umetoka chuo au umetoka kwenye mizunguko yako tu?
Eh, nimetoka chuo.
Kaa hapo nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Dini yetu inatufundisha kuwa imani ipo ndani ya moyo, lakini pia imani sio kuvaa nguo fupi tu au kuvaa nguo ndefu ndo utakuwa na imani. Imani ni matendo pia, ukiachana na kumwamini Mungu na kumwogopa Mungu wakati wote. Haukupaswa kuvaa hivyo.
Hamna, lakini si zimenikaa vizuri.
Hapana, sijamaanisha kuwa haujapendeza. Kiukweli umependeza sana tu, ila kwa mtoto wa kike kama wewe sio sawa kuvaa nusu uchi. Tuachane na hayo. Nikuandalie nini?
Chochote kizuri.
Sawa.
Oh, yeah. Mm-mm.
Tunes.
Oh, my tone. Yeah. Ah. Haipiti siku bila kukona, siwezi maliza.
Nakuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka nikwambie vile ninavyojisikia. Nakupenda.
Kweli?
Kweli nakupenda.
Sasa unanipenda sawa, lakini si unajua nipo kwenu na dadako akitukuta hapa hatopenda. Mambo haya ingefaa tuongelee sehemu nyingine kabisa.
Hapana, hata usijali. Mapenzi ni mapenzi tu, haijalishi atukute au vipi, wewe hata usijali.
Kuna kuendo kumbato langu, upepo shwari mwanana, ozandu zandu, yani kapacha vile twafanana, na si kwa chikatu karuba vile twagandana, manyaku nyaku hawana pa kupita kote tumebana.
Penzi letu hadithi njo utamu unakolea, wanatamani ni kwa cheno, kiukweli watangojea. Nyingi kelele za mashosti, vipi umeng'ang'ana nami sina mbele nyuma, ama sauti haitoshi waeleze venye mbuzi na zinakuna. Wendo kumbato langu, upepo shwari mwanana, uzandu zandu, yani kapacha vile twafanana, nazikwa chikatu akaruba vile twagandana, manyakunyaku hawana pa kupita kote tumebana.
Kuwa makini na mtoto wangu.
Wanaumbuka washakuna kuendo kumbato langu, upepo shwari mwanana, uzandu zandu, yani kapacha vile twafanana.
Vipi? Upo sawa?
Nipo sawa, usijali.
Upo sawa wakati nimeona kila kitu kilichoendelea hapa.
Ni changamoto za kawaida tu.
Hamna, usiseme hivyo. Haujui jinsi gani naumia.
Ina maana? Usitaki kuniambia unachokisema unamaanisha.
Hamna. Nimeumia tu kwa sababu ya kile kilichoendelea hapa basi.
Usijali. Mimi nimeshazoea kila kitu ambacho kinanitokea humu ndani. Usijali, nitakuwa sawa tu.
Sawa.
Hey, tunapambana.
Unasoma?
Nasoma dada.
Shauri yako uje utuangushe wewe.
Nasoma, siwezi kuangusha.
Inatakiwa usome tena ujitahidi maisha haya mdogo wangu.
Najua dada, ndo maana napambana.
Ah, vizuri. Hapo tu ndo nitakapo kupenda. Nilikuwa nataka nisahau. Alafu nilikuwa na wazo, nikasema nikushirikisha. Vipi tukimuondoa huyu mfanyakazi wetu tumbadilishe, tulete mwingine?
Kidi tena.
Eh, Kidi namuongelea.
Hamna bwana. Mwache.
Unaona tumwache?
Mwache tu.
Afu kama nikikumbuka kakake nimesoma naye chuo, nikisema nimuondoe huyu itakuwa shida kwa kakake. Ataona kama na nani kama na roho mbaya hivi, ngoja tumwache tu akae.
Mwache tu, mbona ana shida?
Wewe tena ushampenda kaka wa watu? Hana shida.
Amna.
Haya, shauri yako.
Anatuchangamsha.
Ushampenda hapo. Muone, soma we, mtumbulie mimacho hiyo.
Nasoma dada.
Haya, sawa.
Sasa kusoma na Kidi vimeingilianaje?
Ni kwani mimi sikujui wewe? Nakujua toka mdogo wewe, nakufahamu vizuri.
Boss. Madam. Chakula tayari.
Oh, yeah. Mm-mm.
Tunes.
Oh, my tone. Yeah. Ah. Haipiti siku bila kukona,